Ni ufunguo au mkate? Watu walio wengi wamewekeza zaidi kwenye mkate na wana masumbufu na wanasumbuka kwa ajili ya mkate. Lakini Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Filipo na wanafunzi wenzake nao walihangaika juu ya mkate, wakimwambia Yesu, tuna mikate michache ya watoto na mtoto huyu ambaye mama yake amempa sehemu ya mikate michache na samaki wachache, na inatosha nini kwa ajili ya watu hawa? Lakini kwa sababu Yesu Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu akamwambia, waketisheni watu. Na kilichokuwa pale si mkate, lakini ni neno la Mungu. Wale watu zaidi ya 20,000 walikula na wakasaza kwa pumzi ya neno la Mungu, kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo mara nyingi sana tumepata shida kubwa sana, na hasa hapa duniani. Ukikutana na mtu ambaye amewekeza kwenye mkate, ni wale waliojaa fitina, ni wale wanaoharibia wenzao maisha, ni wale wanaohangaika kubloku njia, wakijaribu kuhangaika na maisha yao kwa sababu ya mikate. Wengine wakilinda nafasi na viti na position kwa sababu ya kulinda, ya kuhangaika na mkate. Lakini wale ambao wana vision, wana ndoto, wana mahali ambako wanaenda, ni binadamu wasiokuwa wa kawaida, na Mungu awasababishe watu hawa wawepo wengi duniani. Ni pale Yesu anaposema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mungu awalete watu kama hawa wenye maono katika maisha yao. Bwana asifiwe. Na hapa labda pengine ningependa kuzungumza juu ya kitu tunachokiita VC. VC, Vision Connections. Katika maisha ya kawaida hapa duniani, kila mtu ambaye ana vision anahitaji connection. Na watu walio wengi wanaweza kusema nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto, nina maono, nina maono. Lakini namna gani una connect ndoto yako na ndoto ya mtu mwingine? Wakati mwingine nimeandika kitabu kinachoitwa Kutoka Ndoto Mpaka Hatima, From Dream to Destiny. Lakini moja ya chapter iliyopo kwenye kile kitabu nimeandika juu ya ndoto ndani ya ndoto. Na hapa ni vision connection. Kama una vision yoyote, you need divine connection. Unahitaji vision connection, unahitaji connection, connectivity, unahitaji kuunganishwa katika maono na mfumo wa maono ulionayo. Kwa sababu kila maono ulionayo yana mfumo, na ni lazima uingize maono yako kwenye mfumo. Kinachosababisha watu kushindwa kuingiza maono yao kwenye mfumo ni kwa vile katika kila mahali wakisimama wanataka mkate. Kama hawa wahubiri ninapowasimamisha kwenye platform hii, mimi nilihubiri kwa miaka 35, bado sijajulikana hata na kijiji cha pili. Lakini hawa wanahubiri leo, anazungumza na China, anazungumza na Marekani, mataifa 152 duniani kote. Asubuhi ya leo Goodluck ameshakutana nayo hapa. Alafu akimaliza anabaki kwenye Google, anabaki kwenye library ya milele kwa miaka mingi, kwa sababu nina save kwenye server za internet duniani na through YouTube, lakini pia na maseva mengine kwenye internet. Ni gharama za kwangu. Lakini huyu akisimama mara moja ni connection kwenye huduma yake ya ualimu, kipawa na karama iliyoko ndani yake. Haraka sana anaweza kufikia ulimwengu. Ndio hiyo tunayozungumza juu ya divine vision connection. Mfumo wa kimaono au maono yanapowekwa kwenye mfumo. Lakini pia matatizo mengine ambayo pia ninayapata, si kila mhubiri namleta hapa na mwalimu, na wengine hata hamtawaona wakati mwingine, mnaweza msiwaone kwa muda mrefu. Kwa nini? Wanahangaika na mkate kuliko ufunguo. Wanahangaika na mkate. Na unamwona hivi dogo, unachohangaikia nini? Anataka bahasha, anataka hela, anataka mafungu ya 10, anataka utapeli. No, no, no. Ni yale mambo ambayo siwezi kuyaruhusu kwenye huduma yangu ya kichungaji, kwa sababu siko hapa kwa ajili ya kugawa mikate, niko hapa kutoa funguo. Na nikiona mtu ambaye anahangaika na mkate mara ya kwanza namuonya, mara ya pili namuonya, mara ya tatu, wa kazi gani huyo mtu? Alishindwa Elisha, msinilazimishe kuweza. Elisha alishindwa, akamwambia Gehazi, wewe basi ukoma wa Naamani na uwe juu yako.
Sasa tunapozungumza juu ya vision connection tunamaanisha nini? Tunasema ndoto ndani ya ndoto. Ili mpira tunaozungumzia kama football ndio mchezo unaopendwa na una mashabiki wengi zaidi kwa mabilioni duniani, lakini pia una uwekezaji wa mabilioni duniani. Lakini ile timu ili icheze mpira pale, kwanza kuna wafadhili wenye hela zao ambao wanafadhili hiyo timu, kuna club, lakini pia kuna wachezaji wanaocheza ndani ya ule uwanja. Timu moja, ili timu moja icheze inakuwa na wachezaji wangapi? Ni wachezaji wa mpira 11. Hawezi kutoka mtu kule golini mpaka golini akaenda akafunga na mpira. Hata refa akikutana naye njiani ni faulu. Anambia umecheza faulu, umeenda mahali ambako upasi kwenda. Ule mpira unapasi kutoka mmoja kwenda mahali pengine. Na kwa nini nataka kuzungumza hivi juu ya vision connection, ndoto ndani ya ndoto? Yusufu aliota wa kwanza ya kwamba yeye ameona jua na nyota 12 zikimwangukia. Ameona miganda ikimwangukia. Baba yake akamwambia, hii ni ndoto gani ya kwamba mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia? Aliota kwanza juu ya mamlaka na uongozi. Na akaondoka katika ndoto hiyo ikamtaabisha. Akauzwa, akajikuta yuko nyumbani kwa Potifa. Akapata kesi, akajikuta yuko magereza. Alipofika magereza, akaota mnyweshaji na mwokaji wa mfalme ambao walikuwa wamefungwa, wafungwa wa kifalme, wafungwa wa ikulu. Alipotafsiri ndoto ya yule mwokaji na mnyweshaji, na akamwambia mnyweshaji, mwokaji, wewe utatundikwa, lakini wewe mwingine ambaye ni mnyweshaji, nimeona ukimpa Farao kwa kikombe chako, baada ya siku 3 utarudi ikulu, ukirudi unikumbuke. Hiyo ni ndoto ya pili. Yule jamaa akarudi akakaa miaka 3 akumkumbuka Yusufu. Farao akaota ndoto ndani ya ndoto. Kwa Yusufu alijiingiza kwenye hizo divine connection na kwenye vision connection, kitu ambacho watu walio wengi leo wanataka kila hatua ni hela, yani kila hatua apige hela. Nikikutafsiria ukirudi kwa Farao utanipa bei gani? No, ukanitaje tafadhali. Only that. Ni ufunguo, ukanitaje tafadhali. Alipoenda hakutaja. Farao akaota ndoto. Alipoota ndoto, Yusufu alipofika hakuwa na kitu kingine zaidi ya kumtafsiria Farao ndoto. Sasa nataka niseme Yusufu ndiye alianza kuota kwanza, akaota wa pili mnyweshaji, akaota watatu Farao. Lakini ndoto ya Farao na ndoto ya mnyweshaji ilikuwa ina support ndoto ya kwanza ya Yusufu. Hiyo ndio vision connection. Unahitaji watu ambao wana vision wa kuingize kwenye mfumo wa kimaono, utembee katika maono yao bila kudai hata senti 5. You don't need. Na ukikutana na mtu yoyote ambaye anakupa hela, huyo anakupofusha macho ili usione. Lakini ukiona mtu ambaye hakupi chochote na anatamani uelewe, educate yourself. Ni lini umeamua kujipeleka kozi wewe mwenyewe ukasema mimi natumia hii wiki kujifunza baadhi ya vitu, kujifundisha? Educate yourself. Sasa Biblia inasema Yusufu alipofika kwa Farao akatafsiri ndoto. Ni ndoto mbili Yusufu ya mnyweshaji na ya Farao ilisababisha ya kwake ikatimia. Na ile ya Farao ni mfalme, angemwambia nataka uniambie dili hili na kutafsiria, lakini ni bei gani utanipa? Utanipa mkoa? Utanipa kitu gani? Angeweza kuchagua vitu vinyonge na vidhaifu, kwani hakuna mtu alichagua. Kuna binti mmoja wa mkate ambaye binti Herodia, akaambiwa chagua hata nusu ya ufalme. Yule binti akasema akaenda kwa mama yake akamwambia nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Visasi vya nini? Lakini Yusufu hakutaka kichwa cha mke wa Potifa, wala hakuhangaika na mke wa Potifa, wala Potifa na familia yake kulipa kisasi. Akasimama akatafsiri ndoto. Nachotaka kusema hapa duniani, kama hautatembea kwenye vision connection, vision connection. Wapo watu ambao wamekutangulia kwenye business, usitafute kitu cha fedha kwao. Kuna watu wengine anapata network ya group, Basi akiangalia lile group, yeye kazi yake ni kufikiria lini nitapata msiba. Kuna rambirambi za kutosha hapa. Wenda wazimu. Una connection, watu wako China, watu wako Japani, watu wako Italy. Hapa tunatengeneza magrupu ya birthday ya nchi 152 duniani. Kuna watu wanavizia tu wanasema, jamani, hapa nikipata msiba na marambirambi ya kutosha. Mpaka unaombea msiba kwa sababu ya akili mbovu ya kutafuta tu mkate. Wengine ni harusi, wengine ni kitchen party, wengine akiona mtoto wa shangazi yake anaoa anaolewa kwake ni dili, ni kuleta makadi. Mpaka wengine wanaletea kadi ofisini. Yaani unakuja hapa Morning Glory, kuna ngoma kwenye pochi na kadi yake, nampelekea mchungaji Kimaro. Ile ulioniletea sikupi na utakayoleta pia sikupi hata 100. Nilimnyima good luck na leo nakunyima hadharani online. Utaamini. Yaani watu wanakuja kabisa ofisini kwa mchungaji na kadi za harusi. Yaani kweli, yani mimi unaniona hapa potential nilionayo ni ya kukuchangia kwenye kitchen party. Ni ya kukuchangia kwenye harusi. Yaani unajua naoza, kuna binti mtoto wa dada yangu. Yaani mwingine mtoto wa dada yangu. Mchungaji Kimaro, nimekuletea kadi. Najua Mungu atakupa tu. Ukisema neno lolote. Nasema maneno ya kuponya watu, sio maneno ya kitchen party. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga yanayoeleweka. Haleluya. Lazima uwe na vision connection. Ni namna gani unakuwa na connectivity kwenye mfumo wa kimaono? Unaingizaje maono yako pale? Usitafute kulipwa. Kitu ambacho hapa nyumbani hatuna sana Afrika ni kufanya kuvolunteer kwenye makampuni, ukijaribu kujifunza maarifa pale ndani bila kudai mshahara. Watu walio wengi wakifika wanataka mshahara na anahangaika na mshahara. Lishawaambieni jamani, hatuna ajira, lakini nafasi za ajira hazipo, lakini kazi ni nyingi mno. Tunaweza kufanya kazi nyingi sana, na lazima ujue ukombolewe kutoka from job to work. Utoke kwenye ajira kwenda kazini, uanze kujifunza kazi kuliko kuabudu na kuhangaika na ajira. Lazima ujiingize kwenye mfumo. Yakobo alibarikiwa, lakini baraka ya Yakobo ambaye Mungu aliweka mkono wa baraka juu yake na akapokea baraka ya Isaka, alihitaji vision connection. Akaenda nyumbani kwa Laban aliyekuwa ana project ya agriculture na ufugaji, na kule akabarikiwa, na kule akazaa taifa, watoto 12 walitoka katika nyumba ya Laban na taifa likawepo. Hakwenda kutafuta mkate, aliondoka na ufunguo, na Israeli ipo mpaka kesho. Vision connection. Tumsifu Yesu Kristo.